Na wale watoto mimi naomba moto ulo ulowaka mpaka umelipuka huu. Naomba ulipuke hivyo hivyo mpaka mwezi wa tatu baba.
Sio mbali.
Mpaka ya mimi ndio ninavyotaka. Kwanza linaingia lina mawazo ambayo wai ligi ya mabingwa imetolewa huku wanakungutana makofi. Na hiyo mechi naomba tutakapokutana na watoto tarehe 1 mwezi wa tatu. Naomba tunaenda mashabiki wa Yanga tu. Alafu tukifika pale kwa sababu wao hawajaja tunageuza wiki ya mwananchi. Tumemkaribisha mtoto wa Modi. Hiyo sio ligi kuu tena. Mtoto wa Modi mimi namtamani kama ubwabwa mwezi wa tatu mimi naona mbali. Mimi naomba hata hiyo mechi ya Jessica Kabila tukao kwenda kucheza pale Zanzibar. Mimi naomba kabla ya mechi tutakavyorudi kucheza na Farabat hapa katikati hapa. Hii wiki nawaza kesho kutwa hii. Mimi naomba nikutane na mtoto wa Modi ni mdunde ule mimi nitaligaragaza.
Kesho unatoka?
Mama moto unaokwenda. Unajua kule nje za nje kule kuna mtu kapeleka pira Winome Uyangasula, alafu kuna mtu ameenda kucheza pira Kombolela. Pira Kombolela yule mwenye kidole kimoja, yani pointi moja yule. Mama kidole changu mtoto wa Mudi. Yani kiwete mkononi ndala mguuni ndala. Sasa yule ndo anapira Kombolela. Pira Winome unamtembezea kesho Farabat. Ye mwenyewe ana kumbukumbu nilichomfanyaga kule Zanzibar, hatosahau. Koke.
Mara ngapi Yanga kafungwa 2-0?
Nimekwambia kesho ndugu za kesho mama nani mimi?
Unaoga lakini mjini uendi.
Mimi nakwenda mjini na lotion ninapaka baba. Jumatatu sinakutana hapa. Utakuta nakuja na kupepea hapa kama kumbi kumbi. Leo tunaongea siku ya Ijumaa, si ndio hivyo? Leo tunaongea Ijumaa na pointi zangu 5. Ila kukicha kesho mpaka Jumatatu nakuja hapa na pointi zangu 5, 8. Namna inapepea kama kumbi kumbi, robo finali mimi naiona. Kaka, mtoto wa Mudi mimi nimekuwa yani nani wale Farabat wakinifunga mimi hapa. Baba siku hiyo hapa kaburi moja nakuja bila nguo mimi. Alafu kila mwandishi wa habari namgea 10,000 10,000.
Umesemaje hapo mzee Utopolo?
Kwenye mechi ya kesho ambao wembe nilomnyoa kule Zanzibar kule Zanzibar kidole kimoja kule. Sasa kule nakwenda kugeuza ile wembe. Wembe ni ule bado nageuza. Farabat kesho akichukua pointi 3 amenifunga mimi Farabat. Jumatatu nitakavyokuja hapa nakuja bila nguo. Alafu waandishi wa habari mnanioje. Naomba serikali isiingilie. Nakuja bila nguo, alafu waandishi wa habari wote nawatembezea 10,000 10,000 pote hapa, natembeza 10,000 10,000 pote hapa. Farabat kesho achomoki kaka, hiyo afe muno afe mangati. Pila uilome uyangasula unakwenda kumtembezea kesho Farabat.
Upo katika ardhi ya ugenini lakini.
Tena unaambiwa Yanga anapiga pira inome ugenini kuliko nyumbani kaka.
Wachezaji wa bilioni 4 wameshusha. Beka hatari kutokea pale taifa la Kongo.
Wewe bwana wewe. Kati hebu twende kwenye viwango bwana. Kati ya Farabat na Al Ahly nani ana kiwango bora? Twende hapo sasa.
Ahly.
Sasa Al Ahly msimu uliopita tumeanza kwa Mkapa, msimu uliopita nazungumzia, tumetoka naye sare. Pointi 3 akaenda akachukulia kwake. Msimu huu tumenyoa Amani Zanzibar, kanifunga kule. Ila tumetoka sare.
Toka sare.
Haya, akaenda kunifungia wapi kwake kule. Kwa hiyo unaona nijisikia kwake nilianza naye kwake.
Akakufunga.
Alinifunga 2. Tulivyokwenda New Amani Zanzibar ndo tukatoa sare.
Moja moja.
Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa Al Ahly na
Kwa hiyo na wewe hapo umemfunga naye kule anakufunga.
Nani yule nani Farabat?
Si ndio hesabu iko hivyo rahisi?
Nimekuwa kwanza ubaya zaidi kwamba tunafungamana kipoints. Wote tuna 5-5. Sasa siku ya kesho afe munu, kesho atafungwa hata magoli ya ulimi kesho. Ushawahi kuona magoli yanayofungwa ya ulimi?